Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Tunakumbuka kabisa moja ya tukio ambalo lilikuwa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na video iliyokuwa inamuonyesha mwigizaji nguli wa muda mrefu anaitwa Shamsa Ford huku akilia akihitaji taraka yake, na tunakumbuka zaidi kwamba alikuja kwenye mitandao ya kijamii huku akizungumza maneno magumu, huku machozi yakimiminika kupitia mashavu yake akisema kwamba mimi nahitaji taraka, sihitaji tena mahusiano tena na huyu mume wangu, mimi nahitaji taraka tatu. Lakini pia baada ya siku mbili tatu pia akatuma wakala mzito kabisa katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba bwana, mimi bwana situmii kiki wala sitaki kiki kuhusiana na jambo hili. Jambo hili liko very serious na mimi ni mama watoto wawili na ninafanya kazi kwa ajili ya watoto wangu, lakini kikubwa zaidi mimi nahitaji taraka ili tu niendelee na maisha yangu. Lakini siku mbili tena kabla jamani, tukaona JB akiwa wakipata dina jioni, muda wa jioni wakizungumza. Lengo kubwa ni kuwapatanisha hawa wawili kuonekana kwamba ndoa yao isivunjike na moja au nyingine, na lengo kubwa JB ni namna ambavyo kurejesha furaha yao kati ya Mlilo pamoja na mpenzi wake Shamsa Ford. Na kikubwa hasa ni kuhakikisha waigizaji wanaishi katika misingi yenye upendo na ushirikiano, na tumeona kabisa JB amefanya nafasi yake na ameonekana kwamba kusuluhisha ndoa hii isiendelee kuwa na migogoro mingi. Kama hapo walipoanzia basi waishie hapo hapo, warudi katika ndoa yao na maisha mengine yaendelee. Lakini siku ya jana bwana, kupitia ukurasa ule ule wa Shamsa Ford alirudisha shukurani kwa marafiki zake na kusema asanteni sana kwa kunisaidia na kunipambania ndoa yangu isivunjike kuhusiana na masuala mazima ya taraka na mambo nyingine. Lakini pia alipata nafasi nzuri ya kuzungumza na wananchi na Watanzania kupitia mtandao wake wa Instagram na kusema kwamba anawashukuru marafiki zangu, ndugu jamaa na marafiki, waigizaji wenzangu, na akataja na majina zaidi. Lakini pia tumeona JB alikuwa ni moja kati ya kiungo bora zaidi kama kwenye mpira basi yeye ni kiungo bora zaidi kama Cristiano Ronaldo. Lakini pia tumeona namna ambavyo ameunganisha game ikaenda vizuri na mambo yakawa mazuri. Na siku jana tumeona Shamsa Ford akiomba, akisema anawashukuru wa Tanzania namna ambavyo wamepambania ndoa yao. Lakini anyway tuseme kwamba Mungu ni mwema, kila kitu kimekaa sawa sasa hivi, penzi liko shata shata, Shamsa Ford pamoja na mume wake. Hii ni update kutokea hapa KASACO Media. Jina langu naitwa Nice Godfrey.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.